Kama ambavyo unaweza kutizama, huu ni mkutano wa mgombea nafasi ya udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi hapa mkoani Singida katika kata hii ya Mitunduruni, na hii ndiyo nyomi ya wakazi wa kata hii ya Mitunduruni ambao wamejitahidi kumpokea kiongozi huyu ambaye anaenda kuomba ridhaa kwa wananchi. Mheshimiwa Almasi Kiba Mkoko aliongoza kata hii kwa awamu mbili na sasa hivi itakuwa ni awamu ya tatu 2025 2030 akija kuomba ridhaa kwa wananchi hawa wa kata ya Mitunduruni.
Mlete, mlete, mlete. Walete, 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 walete. Wewe. Walete, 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 walete. Wewe. Mlete, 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 mlete. Walete, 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 walete. Walete, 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 walete. Walete, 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 walete. Twende kazi. Vizuri kabisa. Wanamkabidhi ardhi ya Mitunduruni. Wanasema ili aendelee kuilinda ardhi hii ya Mitunduruni, aendelee kuwalinda wananchi wa Mitunduruni. Anapewa maelekezo pale, anavishwa vazi la kishujaa. Kwa kweli inapendeza kabisa, vazi moja zuri sana la kishujaa hili. Wewe safi kabisa. Mambo ni mazuri. Wanasema bado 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 tunaendelea kukupa nguo ili usije ukapata baridi wakati wa safari. Anaendelea kuongezewa nguo ili asipate baridi wakati wa safari wa kwenda kupambana pale manispaa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo kata ya Mitunduruni. Kwa kweli safi kabisa. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Safi kabisa. Anakuambia kwamba nguo haziwezi zikashuka hapa. Hairuhusiwi nguo kuteremka wakati wa vita. Wakati wa vita hairuhusiwi nguo kuteremka. Safi kabisa. DJ unaleta mauzauza. Safi kabisa. Anaendelea kumaliziwa pale ili kumkabidhi maiki mgombea huyu aweze kutema cheche. Anamalizia malizia pale ili tuweze kumkabidhi maiki ili aweze kutema cheche mgombea huyu. Safi kabisa. Mambo ni mazuri. Yaani kama vile amepiga kama vile kichina vile. Kama kichina china vile. Kihuha. Safi kabisa. Asante, asante. Asante. Asante, wanateremka taratibu. Asante. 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 Basi naomba tuendelee kumkabidhi ili tuokoe muda. Mkabidhi vifaa hivyo. Anapewa maelekezo pale. Anapewa maelekezo kwa ujasiri mkubwa kabisa. Nyanyua juu. Mgombea ananyanyua juu. Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Hizo ni dalili za ushindi. Dalili za ushindi hizo bwana. Hizo ni dalili za ushindi kwamba mambo ni mazuri kabisa. Tarehe 29 Oktoba, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Safi kabisa. Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Wanachama kwa pamoja.
Asante, asante. Asante. Asante.
Tupishe, tupishe we.
Asante. Asante sana.
Chama kwa
Asante, asante. Mambo ni mazuri kabisa.
Wapinzani waoneni na tena we waambie, wapinzani waoneni na tena waambie.
Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana, matusi kututukana? CCM oye! Mitunduruni safi! Waheshimiwa ndugu zangu, kwa heshima kubwa na taazima yake nichukue fursa hii adhimu kabisa, kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia neema ya afya, lakini si afya tu, akatujalia na neema ya uzima, lakini akatuwezesha kila mmoja kutoka alikotoka hatimaye kuweza kufika hapa. Waheshimiwa, nimewiwa, nimejawa na furaha nyingi sana. Sikutegemea, kwa sababu juzi tulikuwa na vibe kubwa sana la mkutano mkubwa na watu walikuwa wengi, lakini baada ya siku mbili tukasema tuitishe mkutano mwingine. Nikasema leo sijui kama tutakuwa na watu wa kutosha, kwa sababu maandalizi yenyewe ilikuwa ya haraka haraka. Lakini kwa kweli, kwa mapenzi mlionayo, kwa upendo mlionayo ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa upendo mlionayo katika kata yetu ya Mitunduruni, kwa upendo mlionayo kwa viongozi wenu ambao tunagombea nafasi mbalimbali, kwa kweli mmetuheshimisha. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Waheshimiwa, upendo mlionao kwangu nimeuona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Kwa kweli nimeuona upendo umejaa mpaka umemwagika. Hongereni sana. Waheshimiwa ndugu zangu wapendwa, mimi na mimi niungane na wenzangu wote waliotangulia. Hamna chama bora, chama imara, chama chenye upendo, chama chenye kuleta amani, sio Tanzania tu bali barani Afrika, na sio Afrika tu, duniani, kama Chama cha Mapinduzi. Wengine watasubiri sana. Waheshimiwa ndugu zangu, chama kilichoasisiwa na watu wa cha Mungu, Mwalimu Nyerere na Mzee Abedi Amani Karume, ni chama ambacho kimekuwa na baraka za aina yake. Watu wengi sana katika mataifa mbalimbali wamekuja kujifunza na wanajiuliza, Tanzania kuna nini? Mbona wamekuwa na utulivu na amani ya hali ya juu? Lakini Waswahili wanawajibu, wanasema msione vinaelea vimeundwa. Chama cha Mapinduzi kimeasisiwa na watu sahihi, sio wababaishaji, hawakuwa na hila wala ghila. Ndio maana leo unaona kila aliyeko ndani ya Chama cha Mapinduzi anapendeza, anang'aa na amekuwa na amani. Waheshimiwa ndugu zangu, baada ya maneno yangu haya ya utangulizi, nikishukuru sana chama changu kwa kuniteua kuwa mgombea wa udiwani ndani ya kata hii, kata ya Mitunduruni. Najua huu sio ujanja wangu, haya ni mapenzi ya Mungu. Najua huu sio ujanja wangu, haya ni mapenzi ya wana Mitunduruni. Najua huu sio ujanja wangu, Hizi ni dua za viongozi wetu wa dini ya Kiislamu na Wakristo. Na najua huu sio ujanja wangu, hizi ni dua za wazee wetu ambao wanatuelekeza na kutulea. Niseme hili kwangu ni deni kubwa sana, na dawa ya deni ni kulipa. Niwaahidi wana Mitunduruni nitawalipa. Nitajitolea kama nilivyojitolea huko nyuma kwenye shida zenu na raha zenu, mpaka watasema huyu naye kwenye kila shida anakuwepo. Watu wenye husda watasema huyu kila msiba anakuwepo. Hawa hawa wanaefiwa ndio wanaonipigia kura na ndio wananiombea Mungu. Waheshimiwa ndugu zangu, kabla ya kumalizia hotuba yangu ambayo ina dakika chache sana, ndugu zangu, kwa kweli wanasema ukiona kuna mafanikio ya mwanaume nyuma yake yuko mwanamke. Sasa ndugu zangu, kwa kweli kuna mtu ambaye nina haki ya kumshukuru na kumpongeza sana. Pale nyumbani kwangu pale, sidhani kama kuna mtu aliwahi kuingia pale kuniulizia akakuta mke wangu amenuna hata siku moja, sidhani. Sijawahi kupata malalamiko ya aina yeyote. Na huwa ninamwambia kama sipo mimi, akija mtu yeyote na shida yake, msikilize, mjibu vizuri. Lakini kile ambacho unaweza ukamsaidia hata kama sipo, msikilize na msaidie. Lakini mwanamke huyu wakati mwingine ikitokea hata changamoto za watu mbalimbali usiku, nikitoka na lile korokoro langu kwamba ngoja nikasaidie, yeye anachokifanya huyu mama ni kuniombea dua na kunitakia safari njema. Sasa nina ka surprise fulani. Hebu naomba hamasa mtulie kidogo. Nina ka surprise fulani cha wimbo. Naomba nimwalike huku nikimwimbia hako ka wimbo ili aje aniombee kura mimi, amuombee wifi yake Yagi, lakini amuombee na rais mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Barafu ya moyo wangu Mama Azizi, mwenye mahaba ya kizamani Mama Azizi, yanayofanana na yale ya njiwa Mama Azizi yoyo. Na kuomba mke wangu njoo niombe kura. Mama Azizi oye! Haya, karibu sana. Niombee kura, muombee rais, muombee na mbunge wetu. Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mgombea anapendeza, anapendeza kwenye kata yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nimesimama kwa lengo moja tu la kuomba kura. Naomba kura kwa mafiga matatu. Figa la kwanza ni kwa nani? Kwa nani? Mama anayependa maendeleo. Figa la pili kwa dada yetu nani? Yeah. Wote tumpe. Figa la tatu, niseme nisiseme?
Niseme nisiseme? Baba anapendeza. Baba chapakazi, baba mpenda watu, baba mpenda familia yake. Anapendeza. Tarehe 29 wote tunaweka, tunachukua, tunaweka wa. Tiki ya kwanza wa. Tiki ya pili, tiki ya tatu wa. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wote tunaomba tujitokeze tukapige kura.
Asante sana. Asante sana la Azizi, kipenzi cha roho yangu, kwa kuniombea kura. Waheshimiwa ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kusema maneno mawili. La kwanza kabisa, kata ya Mitunduruni tuliwahi kuonja sumu, si ndio eh? Lakini kwa sababu Mungu anatupenda sana, kabla hatujafa ikaja nusura, Mungu akatusaidia, kata ikarudi katika mikono salama ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo kuna watu wanapita pita, msiwasikilize ndugu zangu. Sijui cha umma, sijui cha ugali, sijui cha wali. Ndugu zangu, unaweza kuunganisha betri tochi ya betri tatu ukaunganisha na gunzi, betri tochi ikawaka. Ndugu zangu, niwaombe sana, tusidanganyike. Tukipigie Chama cha Mapinduzi kura zote za ndio. Hii amani ambayo mnaiona, hii amani imetengenezwa, imeundwa, lakini ina baraka zote za Chama cha Mapinduzi. Hautasikia hata siku moja mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au kiongozi akitoa matusi kama upande mwingine mnavyowasikia. Hivi mtu mwadilifu mwenye imani anaweza akayatoa matusi kama wanavyotoa vyama vingine? Hawana wazazi. Sasa niwaombe, nasikia wanapita wanasema wao hawatategemea utaratibu wa manispaa ya Singida, sijui watakuwa na wafadhili. Huyu anayeongea hivyo mwangalie yeye alivyo. Hao wanapita kuwakuta vijana wa bodaboda. Mimi niwaombe sana ndugu zangu, waitikieni, lakini waacheni kama walivyo. Kuna miradi mbalimbali ambayo ilianzishwa. Wenzangu wameongea, ni washukuru sana madiwani wenzangu ambao wamekuja kutunga mkono. Na kwenye mkutano uliopita walikuja kwa wingi sana, lakini kwa mapenzi walionayo na watu wa Mitunduruni, leo tena wamekuja wengi kwa mara nyingine. Na mkutano uliopita ulikuwepo, lakini wameongea maneno ya busara na hekima sana hapa. Wanasema miradi mbalimbali ilishaanzishwa. Kutokana na dhiki ya muda, mimi ni waahidi ndugu zangu, nitakuwa mtumishi wenu wa kweli kweli. Yale yote ambayo yataletwa, tutashirikiana na hawa mabwana. Wananifahamu, wananielewa, na huwa wananipa ushirikiano mkubwa. Hata hii barabara ya lami ambayo wanasema ya tactic, tumeshirikiana nao kwa wivu mkubwa sana. Kama walivyosema mzee Juma kwamba kulikuwa na ahadi mbalimbali, na mimi naungana na Bwana Kinyeto pamoja na ndugu yangu Mdama kwamba tayari ahadi zimeshaanza kutekelezwa, lakini na mengine ambayo tayari wameyasema hapa, soko la vitunguu, hata ili soko kubwa la Le soko kuu nako liko kwenye mpango wa kujengwa. Lakini kama haitoshi, ndani ya barabara zetu, ndani ya kata yetu mambo mengi sana yapo ndugu zangu. Awamu iliyopita niwaambie, awamu iliyopita mimi nilikuwa mgeni, hata bwana Kinyeto na Mdama wanalielewa hilo. Lakini nimejifunza. Wanasema mgeni ni kwenda, lakini kurudi anakuwa mwenyeji. Kona zote za manispaa nimeshazielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaahidi nitapambana, nitajitolea kwa hali na mali. Kwa nini nijitolee kwa hali na mali? Nitajitolea kwa hali na mali kwa sababu ya mapenzi ambayo mmeyaonyesha kwangu. Mmeonyesha mapenzi makubwa sana. Mwisho ndugu zangu, mwisho ni waombe, tarehe 29 Oktoba tutafanyaje? Tutachukua, tutaweka kwa nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mpambanaji, mama mvumilivu, mama ambaye ametuletea maendeleo, amejenga mashule, amejenga mahospitali. Lakini kuna SGR, reli ya mwendo kasi. Nani amewahi kuipanda? Ukipanda utafikiri unaelea angani, husikii hata mtikisiko. Inakuja Singida kama mlivyoambiwa. Lakini tiki ya pili kwa dada Yagi Maulidi Kiaratu. Yagi Maulidi Kiaratu ana historia kubwa sana ndani ya kata ya Mitunduruni. Kwanza baba yake alikuwa msaidizi wa msikiti wa Mitunduruni, akiwemo Sheikh Juma Mpondo, Mzee Kiaratu. Lakini ilikuwa rafiki mkubwa sana na baba yangu Mzee Almasi Mkoko. Mara kwa mara walikuwa naye sana. Lakini ametufanyia mambo mengi. Ana historia Mzee Kiaratu, namfahamu vizuri sana. Lakini aliwahi kuwa mwenezi ndani ya kata yetu huko nyuma, akiwa msaidizi wa imamu na akiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaye mgombea wa udiwani mwenye historia nzuri ndani ya kata yetu, lakini kutokana na mzazi wake na yale aliyoyafanya, amelelewa katika mikono salama, lakini Mwenyezi Mungu amemruzuku, amepanda ngazi. Lakini mgombea ubunge, ukisikiliza historia yake, ameanza kama msaidizi wa balozi, katibu wa balozi, akapanda, akapanda, akawa UWT, akawa sijui nani nani, akawa naibu meya, akawa mstahiki meya, akawa leo tunasema anaenda kuwa mbunge kwa uwezo wa Mungu. Lakini akiwa naibu meya, nimeona uchapakazi wake. Ni watoe wasiwasi kwa wale ambao watawatia wasiwasi ndani ya nyoyo zenu. Ni mama mchapakazi, msikivu, mvumilivu, ni mwenye huruma. Kama hana cha kukusaidia atakuelekeza. Lakini mwisho wa siku ni mtu ambaye kwa kweli anachapa kazi. Kuna mambo mengi sana yamefanyika ndani ya manispaa yetu, ikiwemo jengo jipya la manispaa chini ya uongozi wake.
Ni mkutano wa mgombea nafasi ya udiwani uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 Mheshimiwa Almasi Abdallah Mkoko uliofanyika hapa katika soko kuu la Msufini, akiomba ridhaa kwa wananchi wa kata hii kuwakilisha katika kata hii ya Mitunduruni. Diwani wa kata hii Mheshimiwa Almasi Kiba Mkoko amewaahidi wananchi wa kata hii ya Mitunduruni kuwa atarekebisha au atasawazisha pale ambapo alikuwa hajakamilisha, ikiwa ni miradi mbalimbali na kauli mbiu yake ikiwa ni mradi mkuu wa barabara wa Tactic ambao ulipokelewa hapa hapa katika kata hii ya Mitunduruni. Lakini zaidi ya yote amemwagia sifa kedekede mheshimiwa ambaye anawania nafasi ya ubunge Katika jimbo hili la Singida Mjini, Mheshimiwa Yagi Maulidi Kiaratu ambaye naye ameahidi ujenzi wa soko jipya na la kisasa kabisa la vitunguu. Nikiripoti kutokea hapa katika kata hii ya Mitunduruni, manispaa ya Singida, mkoani Singida. Jina langu Fuadi Kasim Watuta, Mchota Online TV.